Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu amma ba'd. Kwanza tumshukuru sana Sheikh Talib na viongozi wetu, Sheikh wetu wa kata, Sheikh wetu mashaallah, na viongozi wengine na waumini wote, kuona utulivu kama huu ni faraja kubwa sana. Na pia sikutegemea kama ataamka hata mmoja na saumu hii nimpeleke kwenye first aid, lakini wote mmesimama. Hii shauri ya siyamu tulikuwa navyo hivi, tufanye kuwa na afya nzuri sana. Alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu inshallah. Pia tunashukuru viongozi wetu hao wa TV hizi na Kaisi, mambo kama haya ni mambo mazuri sana. Kwa kweli mashehe mnafanya kazi kubwa sana, Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Kwa mfano, kwa sisi madaktari tunakutana na mambo mengi sana, sio kama najenga swali, lakini unakuta anakuja mwanamama ni mjamzito, lakini kujifungua inakuwa ni shida. Kuja kugundua ni kwamba maumbile yake ameharibiwa, yawezekana ni mwenza wake au mtu lake, lakini ukimuuliza anasema ni mwenza wangu mwenyewe, tulikubaliana. Basi ukimuuliza na yule mwanaume anasema ni kweli tumekubaliana. Sasa sijui naeleweka hapo. Sasa sijui kisheria hapo inakuwaje, hili ninawaachia wenyewe, sijajenga swali. Turudi kwenye mada zetu katika mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani na siku nyingine za kawaida, afya zetu zinahitaji kunyonya mafuta. Haya mafuta ni matatizo sana. Kwa lugha nyepesi wanaita cholesterol. Sasa cholesterol ziko aina mbili, au mafuta haya yako aina mbili. Kuna aina ya kwanza inaitwa LDL na aina ya pili inaitwa HDL. LDL kwa kirefu chake ni low density lipoprotein na HDL ni high density lipoprotein. Sasa mafuta ambayo ni mabaya yanaitwa low density lipoprotein, ambayo mfano wake ni kama Blue Band ukiikaanga kwenye mafuta au kwenye fry pan au kwenye sufuria, inapoyeyuka inakuwa ni mafuta, lakini ukiangalia inakuwa kama ina vumbi vumbi. Haya ndio athari kubwa sana zinazoingia katika mwili wa binadamu, hususan kwenye mishipa ya kichwani na kwenye moyo. Kwa hiyo moyo unaposukuma, hususan wenye umri kama wa kwangu, hana mazoezi, ndio unakuta ana paralyze upande mmoja, unapooza, kwa sababu moyo hausukumi ile mishipa, vascular elasticity kwenda kwenye ubongo inakuwa ni midogo kama ndevu. Sasa mafuta yale hayapiti mle, na ndio mtu anapata matatizo haya. Kwa hiyo funga inasaidia kuyeyusha yale mafuta sana. Funga kunasaidia kuyeyusha yale mafuta, yanakuwa yanayeyuka kiasi ambacho wewe utaanza kushangaa. Wakati mwingine unaweza kuona haja yako ndogo ina mafuta mafuta katika kipindi hiki. Kwa hiyo mafuta yale yanatoka kwa njia hiyo, na haswa unapoyapasha kwa kinywaji cha moto au unapotembea unafanya kazi zozote za jasho, ndio mafuta yale yanaungua vizuri sana kiasi ambacho unakuwa ukifunga unakuwa uko salama kabisa. Sasa ili kuweza kuendeleza na saumu yetu vizuri, kama una tatizo la gesi au una matatizo ya vidonda vya tumbo lakini unajitahidi kufunga, kithirisha sana kutumia juisi ya kabichi. Kabichi yenyewe usiikate ile kabichi ukaifanya juisi ukaweka kwenye friji. Hapana. Unakata kipande kidogo tu cha kuweza kutosha glasi yako moja. Glasi iwe kiasi ndefu hivi au kikombe chochote unachoona wewe. Unachemsha maji, unaosha ile kabichi kwenye maji ya moto, unaitoa haraka, wameshakufa bakteria, weka kwenye blender, saga, weka pamoja na tende japo kokot nani pisi tatu za tende, alafu weka kijiko kimoja cha habat soda, alafu weka kijiko kimoja cha asali. Kunywa, hakuna matatizo, utafunga vizuri wala hakuna tatizo. Na kama unaweza kuiandaa kabla ya kufuturu ukafanya ndio juisi yako ya kwanza, utakuwa umevipooza vidonda vya tumbo na utakuwa na afya nzuri kabisa na utaendelea kufunga. Na wakati wa daku pata vile vile juisi glasi yako moja, utakuwa huna matatizo katika vidonda vya tumbo. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa na afya nzuri. Kama una matatizo, umepimwa hospitalini ukaambiwa una matatizo ya figo, jitahidi sana usile vitunguu vikavu na ni vya kutafuna kama vile kachumbari, tangawizi usitumie, pilipili usitumie. Hivi ni vitu vibaya sana kwenye figo. Tunaelewana vizuri kabisa hapo eh? Na kama hujapata muda unahisi maumivu kushoto na kulia karibu na kuelekea kwa nyuma kidogo huku, basi yawezekana ni matatizo ya figo. Sasa hujapata muda wa kwenda kupima, chukua kipimo hiki cha kienyeji.
Tafuta muda ndani ya nyumba yako, chumbani, tafuta glasi ya kioo au ya kigae ambayo inaonekana ni transparent glass. Weka haja yako ndogo, au kwa lugha nyepesi, kojolea mkojo wako kwenye ile glasi. Haina muda ni saa ngapi, muda wowote. Ukipata ule mkojo kiasi utakachopata, kama una friji nyumbani, kauweke kwenye friji, sio kwenye sehemu ya frozen ya kupooza, ya kuweka kama nyama, hapana, sehemu ya juu isiyogandisha. Iache kwa masaa 12 ule mkojo kwenye glasi. Nenda iangalie baada ya masaa 12. Kama utakuta kuna kitu kimejitenga chini kama uchafu, basi jua figo zako zinafanya kazi. Hapa nitulie kidogo kama nitakuwa nimeeleweka. Ukiona kuna uchafu umerudi chini kwenye glasi, jua figo zako zinafanya kazi vizuri. Lakini ukiona hakuna kitu chochote kimejitenga chini, kama ukiona figo nani kile hakuna uchafu wote umerudi chini kwenye glasi, jua figo zako hazifanyi kazi vizuri. Hapo sijui tumeeleweka vizuri hapo. Ukiona hakuna uchafu umejitenga chini, figo zako hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo anza kufanya matibabu haraka sana uweze kujisafisha, ama nenda muone daktari haraka sana. Hilo ni jambo la kuzingatia sana, hilo ni muhimu sana kuweza kujenga afya zetu sisi. Lakini tusisahau tuna matatizo ya nguvu za kiume. Tafuta karanga kapakiti japo kwa shilingi 500.
Hebu dokta,
Tafuta karanga japo kapakiti ka shilingi 500 mbichi.
rudia.
Tafuta tende japo kiasi kama cha upao, maana zile zinakuja kwa ujazo tofauti tofauti. Unaweza kuzichukua namna au ukazihifadhi zikafika hata 5 7. Changanya, toa zile kokwa zake, changanya na zile karanga. Chukua kipande cha tangawizi kama kidole gumba hivi, kipande kidogo, changanya mle kwenye ile karanga, kwenye ile blender. Alafu chukua maji weka pale. Chukua vipande vya nazi kidogo, kama nazi yenyewe unaweza kukatakata vipande vidogo vidogo vyenye size kama ya kidole hivi, kingine ya kidole kama kipande kama vya nazi 10, weka, saga kwenye blender. Chukua asali yako weka pale. Chukua habati soda kijiko kimoja weka pale, saga. Fanya hivyo, pata glasi yako kila wakati, utashangaa shughuli sio ya kawaida. Na wale wa kule wa upande wetu huwa wanajisikia hawana hamu. Hilo ni tatizo. Anakuwa na tatizo linaloitwa katika gynecology, katika mfuko wake wa uzazi anakuwa na infection bacteria. Sasa kama hajisikii hamu, anatakiwa apate matibabu ya kujitibia yeye mwenyewe, apate antibiotiki au supplement ambazo hazina kemikali atumie. Naye pia akiwa anatumia kinywaji kama hicho hicho, tuzungumza kwa upande wa wanaume, anakuwa yuko vizuri. Sisi tunaelewana vizuri hapa. Naye pia vile vile uji utakaotoka ni mzuri kabisa, naye anajisikia vizuri kabisa sana. Na mboga za majani zisiive sana. Kula mboga za majani anajua haya matatizo makubwa sana. Lakini pia katika hiyo juisi ya karanga ni nzuri zaidi, nzuri zaidi kama utaongeza madini ya calcium kwa kutumia ubuyu, mabuyu ambayo hayajawekwa rangi. Unapata kama kiganja kimoja namna hii, koroga kwenye maji, chuja, afu ile juisi yake ya ubuyu changanya kwenye ile glass. Mashaallah, utaniambia iko vizuri sana. Utashangaa unapokewa mzigo. Yaani hata kama unakuja na barua mkononi au na kitu chochote mkononi, atasimama kukupokea. Lakini kama hupokei, unaona kakaa karibu amekaa, ujue basi shughuli yako sio nzuri.
Asante dokta kwa leo, barakallahu fik, tunakushukuru.
Asanteni sana jamani, wa
Muda umetuishia, lakini ilikuwa tukupe nafasi waulize, lakini wiki inayokuja dokta yupo tena, ndio tunafunga mwezi wa Ramadhani na atakuwa Sheikh Twaha Suleiman Bani, ndo wiki hiyo inshallah. Dokta atakuwa nafasi, mtaweza kuuliza maswali ya afya.